Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo tena tumekutana katika siku nyingine tena kufikishiana katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha au anatufundisha ndani ya Qur'ani na anatufundisha mtume wetu Muhammad katika hadithi mbalimbali. Leo tunaleta dua nne na mada inasema dua hizi nne zisome sana ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja. Dua hizi nne za mitume zisome sana dua hizi ndani ya masiku haya ya Dhulhijja. Ndugu yangu katika imani, mitume walikuwa na shida, walikuwa na dhiki, walikuwa na maradhi, walikuwa na shida chakula, waliziomba dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zao akazijibu. Leo nakuletea dua za aina nne ambazo hizi waliziomba mitume na Allah alizijibu dua zao hizo. Tuanze na dua ya kwanza kabisa ya Nabiullahi Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam aliomba dua. Baada ya kuomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjibu na akamjalia mambo takriban matatu mpaka manne kwa dua yake. Kwanza, Mwenyezi Mungu alimjalia kupata sehemu ya kuishi baada ya kutoka kule kwa Farauni kukimbia, akawa hana maeneo ya kuishi, Allah akampatia sehemu ya kuishi. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu akampa kazi Nabiullahi Musa alayhi salam, bimaana kwa Nabii Shuaibu ya kuchunga mbuzi. Lakini tatu, Mwenyezi Mungu alimjalia Nabiullahi Musa kupata mke kwa dua hii tu ambayo kaiomba. Dua hii ndugu yangu Muislamu, na wewe ichukue, nenda kaiombe dua hii hususan ndani ya masiku haya 10 bora tuliyokuwa nayo ya Dhulhijja. Na hizi dua ni fupi fupi, wala sio ndefu. Dua ni fupi fupi sana. Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, inasema: Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Hii ndio dua ambayo aliomba Nabiullahi Musa alayhi salam, na Allah akamfanya wepesi katika swala zima la riziki, katika swala zima la kupata mke, kupata makazi na kadhalika, kwa dua hii Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Hiyo ni ya kwanza. Dua ya pili, ndugu yangu katika imani Muislamu, dua hii iliombwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kuna dua na yeye alikuwa akiipenda sana na kuiomba dua hiyo mara kwa mara, na yenyewe ni hii ya kusema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li shani kullahu wala takilni ila nafsin tarfat ain. Narudia, ya hayyu ya qayyum. Kwanza hii ya hayyu ya qayyum yenyewe, haya ni ndo majina makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya hayyu ya qayyum, haya ni majina makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu ukimwomba kwayo haya, Mwenyezi Mungu anakupa majina haya. Mtume anasema ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li shani kulla wala takilni ila nafsi tarfat ain. Na hii kuna siku moja walikuja wageni nyumbani kwake, na alipoangalia ndani akawa hakuna kitu. Basi Mtume akaifanya hii dua. Baada ya kuiomba, basi bibarakatillahi taala, baadhi ya masahaba wakaja kumletea nyama ya mbuzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni dua ambayo Mtume alikuwa anaipenda na alikuwa akiiomba sana dua hii, na wewe ninakupa leo ni dua ya pili katika zile nne ambazo leo nakwenda kukuletea ama leo nakwenda kukupa biidhnillahi taala. Dua tatu hii aliomba Nabiullahi Yunus alayhi salam baada ya kumezwa na samaki. Kisa kinafahamika na watu wengi na wala sina haja kukirejea tena. Alisoma dua hii. Dua hii ukiisoma ndugu yangu Muislamu, inakutoa katika dhiki, inakutoa katika shida, inakutoa katika tabu, yale yote mazito unayopitia, yale yote magumu unayopitia, ukisoma dua hii biidhnillahi taala, yale magumu yote yanaondoka bibarakatillahi taala. Hebu nenda katika masiku haya 10 bora, masiku ambayo mtume wetu Muhammad ameyaeleza na Allah ameyapia ndani ya Qur'ani, walfajri wa layalin ashiri. Haya masiku 10 ni bora sana.
ambayo Mtume anasema Mwenyezi Mungu anapenda mja kama atafanya amali njema katika masiku haya 10. Basi nenda kaombe dua hii biidhnillahi taala, kaombe dua hii. Nabiullahi Yunus alayhi salam alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wewe Muislamu utakuiomba dua hii, swali salatul haja, kisha baada ya salatul haja peleka mikono yako juu, alafu isome dua hii mara 71. Sema maneno haya mara 71 kwa haja yako, kwa shida yako, kwa jambo lako, na unaweza ukaitilia nia alafu ukaomba kwa dua hii, Mungu atakupa shekhe wangu. Yunus baada ya kuomba dua hii Allah akamjibu, na Mungu amesema wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo hivyo ndivyo utakavyowaokoa waumini. Kwa hiyo iombe hii dua biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali, atakufanyia wepesi katika jambo lako la utafutaji, katika magumu uliokuwa nayo na mazito uliokuwa nayo. Kabla sijamalizia dua nne, nipende kuwatangazia tena ndugu zangu Waislamu, tuna dua ambayo tunakwenda kuifanya siku ya mwezi 8 na mwezi 9, mwezi 8 na mwezi 9. Yule atakayependa kushiriki basi inshallah anakaribishwa, lakini dua hii ndani yake kuna kichinjo cha mnyama. Anayependa kushiriki basi atapiga namba zetu hizo, ataelekezwa utaratibu namna gani na yeye anaweza akashiriki katika dua hiyo. Ni kubwa sana yenyewe, ndani yake na kichinjo cha wanyama, na kusudia angalau kondoo watatu ama watano katika dua yetu hii. Na kwenye kuchinja ndio unakwenda kuyafumbua yale mazito usiyoyajua, yale magumu usiyoyajua, unakwenda kuyafumbua kwa nini? Kwa kichinjo. Namba ya kupiga ni 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Wale wanaoishi Dar es Salaam mtakuja kwenyewe kwenye dua itafanyika maeneo ya Majohe hapa Dar es Salaam, na wale wa mikoani na wale wanaoishi nchi za nje, utaratibu wao wao watawakilisha majina yao na majambo yao wanaotaka yafanyiwe dua. Ni dua hii itakuwa ya watu 60 tu, wala si watu wengi, watu 60 tu dua hii. Ukitaka basi utapiga simu utaelekezwa. Dua ya mwisho katika zile nne, ndugu yangu, aliomba Nabiullahi Nuhu alayhi salam pale aliposema inni maghlubun fantasir, inni maghlubun fantasir. Hii ni dua ambayo aliomba Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Dua hii unaweza ukaomba kama umedhulumiwa, umenyimwa haki zako, umenyimwa mambo yako, basi unaweza ukamkabidhi Mwenyezi Mungu kwa dua hii. Unaweza ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii, hususan kwenye kumi hili ambalo kwamba ni bora, kwenye kumi hili ambalo Mwenyezi Mungu anapenda mja kufanya amali njema, basi nenda kamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba kwa dua hiyo biidhnillahi Ta'ala, dua ambayo aliomba Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Kwa leo tuishi hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho na darasa nyingine lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.